Taswira ya Mlanga Boy, bonasi za kumtunza Mwali Mkoleni hazina tija Yanga. Taswira za Mlanga Boy, bonasi za kumtunza Mwali Mkoleni hazina tija Yanga. Anaandika Andrew Kangamkono, ndivyo ambavyo ameanza kwa kuandika hivyo, na akaendelea kusema hivi: mwaka unaondoka kwa kasi ya jeti. Soka la Tanzania ni mafanikio yake pamoja na vituko vyake, ili mradi maisha yanakwenda. Wiki hii mashindano ya Challenge yalianza kutimua vumbi nchini Uganda. Tanzania bara ipo kundi C ikiwa pamoja na Zanzibar, Kenya, Djibouti. Tanzania haijachukua ubingwa katika ardhi ya Uganda kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita, hivyo naamini safari hii wanakwenda kwa lengo la kuvunja mwiko huo kwa kurudi na ubingwa. Tuache hayo ya challenge. Wiki hii taswira inataka kuzungumzia utamaduni mpya wa Yanga kumtunza Mwali Mkoleni kila timu inaposhinda. Mkataba na GSM kwanza ni ule wa jezi ambao klabu inapata shilingi 1300 kwa kila jezi itakayouzwa, na lengo ni kuhakikisha jezi milioni 1 zinauzwa ili klabu ipate bilioni 1 na milioni 300. Pia mkataba unahusisha ukarabati wa jengo la Yanga. Mkataba wa pili na GSM unahusisha magodoro ya GSM. Mkataba huu una thamani ya shilingi milioni 150 za Tanzania. Yanga kupitia mdhamini wao GSM amekuwa na utaratibu wa kutoa shilingi milioni 10 kila timu hiyo inaposhinda, lengo likiwa ni kuwapa hamasa wachezaji wao. Hakuna ubishi, wachezaji hupewa bonus. Ni jambo zuri linaloongeza morali kwa wachezaji, haswa kwa timu yoyote yenye malengo mazuri tena ya kufika mbali zaidi. Unajua, katika maisha unaweza ukawa na jambo jema unalifanya, lakini kwa jinsi utakavyowakilisha mbele ya watu linaweza kuleta picha yenye walakini. Katika dunia ya sasa ni jambo la kushangaza kuona mdhamini anakubali kutoa fedha nyingi kiasi cha shilingi milioni 10 zinapelekwa mikononi kienyeji kwa lengo la kupewa wachezaji. Naamini wachezaji wote wa Yanga wanatumia akaunti zao za benki. Kama hiyo haitoshi, basi wanaweza kutumia mitandao ya simu kuweza kupokea pesa hizo. Najiuliza, mtu anapotuonyesha fedha hizo hadharani, lengo lake ni nini? Unamlingishia nani? Kwa faida ya nani? Mwishowe utabaini ni uswahili mwingi. Naamini fedha za aina hii zinatengeneza mazingira magumu ya kufanya ukaguzi wa mahesabu, hasa kuona jinsi gani walengwa zimewafikia kwa uhakika au kuna watu wameanza kupunguza hapo kati. Pia fedha za kutolewa mikononi hivi ni ishara kwamba uongozi wa Yanga waamini na wadhamini kiasi cha kuamua wenyewe kuzipeleka na kuwakabidhi wachezaji ili kuondoa utata. Kama hiyo haitoshi, fedha za namna hii zinaacha swali: je, ni sehemu ya udhamini au mtu ameamua kutoa mwenyewe kwa mapenzi yake? Kama ni udhamini, basi uongozi wa Yanga utakuwa na tatizo, lakini kama ni mtu anatoa kwa mapenzi yake, pia kuna jambo ambao FIFA inalipiga na matumizi ya fedha za nje ya mpira kuingizwa kienyeji katika soka kwa kuogopa kashfa za utakatishaji. Naamini viongozi wa Yanga wanaweza kutafuta njia bora zaidi kutoa bonus kwa wachezaji wao ambao inaongezea heshima mchezaji mmoja, kuwafanya waajibike zaidi, pamoja na kutolewa bonus ya jumla pia.
Viongozi wa Yanga wanatakiwa kuweka kipengele katika mikataba ya wachezaji nyota ya namna watakavyoweza kupata bonus kila wanavyojituma. Kwa mfano, Arsenal inampa mshambuliaji wake Pierre-Emerick Aubameyang bonus ya paundi 300,000 akifanikiwa kufunga mabao 25 pamoja na kutoa pasi za mabao. Pia anapata bonus ya paundi 50,000 kwa kila mechi atakayoanza na Arsenal ikishinda. Liverpool wenyewe wanampa Virgil van Dijk bonus ya paundi 20,000 kwa kila bao analofunga pamoja na kila mmoja ambayo ukuta wake hato ruhusu bao. Naamini hizi bonasi zikiandikwa kwenye mikataba ya wachezaji zikatekelezwa kwa vitendo, naamini wakina Kevin Undani, David Molinga watapambana zaidi uwanjani kuhakikisha wanatafuta bonasi za namna hii kuliko hizi. Hofu yangu nyingine, hizi bonasi zinatolewa mkoleni hivi zinaweza kutumbaza na kusahau kwamba GSM wameahidi kuifanyia Yanga mambo makubwa tena ya maana, ukarabati wa jengo la makao makuu ya klabu. Natamani kuona klabu kongwe kama Yanga ikiwa inafaidika kwenye udhamini na kwa kuhakikisha uwanja wa Kaunda unakamilika pamoja na jengo linalokuwa katika hadhi yake. Tunahitaji kuona hostel ya wachezaji wa Yanga ikiwa katika kiwango cha kimataifa na wachezaji wakikaa hapo kama inavyosema katika mikataba ya udhamini. Ni lazima klabu kubwa na kongwe zionyeshe kwa vitendo kwa kuachana na sifa za kijinga za kutuonyesha sisi mashabiki kwamba timu ina fedha wakati wachezaji hawana uhakika wa maisha yao. Ameandika makala hii ama makala hii ambayo nimeisoma imeandikwa na Andrew Kinga Mkono ambaye amejaribu kuweza kuelezea vile ambavyo vinaendelea kuhusiana na masuala ya bonus kwa maana ya pesa ambazo wachezaji wa Young Africans wamekuwa wakipewa ikiwa ni kama motisha kwa timu hiyo kila ambapo inafanya vizuri. Na hii imekuja tu mara baada ya klabu ya Yanga ambayo ilitangaza kuanzia sasa mchezaji atakayefunga goli atapata shilingi 300,000 na atakayetoa pasi ya mwisho yani asisti atapata shilingi 250,000 na atakayetoa pasi kabla ya pasi ya mwisho huyo atapata shilingi 150,000. Ni utaratibu ambao wameweka Young Africans kwa ajili ya kuweza kuongeza motisha ama kwa ajili ya kuweza kuongeza moral kwa timu ama kwa wachezaji kila ambapo wanakuwa wanacheza. Maana yake ni kwamba kama ambavyo jana Young Africans walivyopata matokeo ya ushindi wa mabao 3 kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Kigoma United na ukamalizika kwenye uwanja wa Lake Tanganyika pale mjini Kigoma, na wakapata matokeo mabao 3, mabao ambayo yalifungwa na David Molinga ambaye alipachika kambani mabao mawili kunako dakika 22 na dakika 88, huku bao la tatu likifungwa na Mrisho Halfan Ngasa kwenye mchezo huo. Maanake ni kwamba kwenye utaratibu huu sasa Molinga kama ambavyo amefunga mabao hayo mawili, basi anatakiwa kuweza kupata kiasi hicho cha fedha shilingi 300,000 za Kitanzania, ikiwa ni kama sehemu ya kumpa motisha. Lakini aliye asisti mabao hayo basi pia naye anaweza kupatiwa pesa yake ama kitita chake ili kuendelea kupambana zaidi na kuongeza nguvu zaidi kwenye kikosi chao ama kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia ule utaratibu wa kuweza kupewa shilingi milioni 10 kwenye kila mchezo ambao watacheza na kufanikiwa kuweza kupata matokeo ya Ushindi. Ndicho ambacho amejaribu kuweza kukizungumzia Andrew kuhusiana na hili ama kuhusiana na hiki ambacho Young Africans pamoja na uongozi ama wadhamini wao wakuu, nazungumzia GSM, ambao wamekuwa wakifanya hivyo kila Young Africans inapocheza. Maoni yako ni yapi? Hebu tuzungumze hapa kwa zaidi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na haya ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Je, utaratibu ni mzuri ama utaratibu ubadilishwe kidogo kama ambavyo ameshauri Andrew au iweje? Nitapitia alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na ripoti mbalimbali ikiwemo makala kama hizi mengine mengi kwa urahisi zaidi kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge kwa ku subscribe, na baada ya hapo naruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Nikwambie tu assalamu alaikum.